Mnatamani iwe hata sasa hivi.
Hebu mkemee kidogo.
Mimi nimesema hivi, juzi anajifanya akacheza mechi kule ulimi ndala, yani yule ulimi ana mpira yule.
Kule. Afu leo amesaini mabilioni leo.
Mabilioni kutoka wapi? Hela zenyewe za ulisi mabilioni atoke wapi? Yaani yule mimi nimekwambia hela zenyewe mpaka akae na vikao. Kwa sisi tunamsubiria tarehe 8 tuje tumuonyeshe ni kwa nini jogoo huvaa pensi miaka yake yote. Na yule anang'ang'ana anaitaka nafasi ya kwanza, na kuhakikishia ndugu yangu nafasi ya kwanza haigusi.
Kwa gari limewaka.
Nimesema hivi tena limelipuka.
Limeshadaka moto.
So limewaka.
Limedaka moto.
Yaani gari limelipuka. Yani nimesema hivi, yani sasa hivi tupo kama Terminator.
Sasa mtapanda nini? Atakayesogea na lamba.
Yani sasa hivi tupo kama Terminator, hata kama gari linawaka ina maana sisi bado tumo.
Yoyote yule atakayesogea na lamba.
Kwa hiyo anang'ang'ana sana aweze kukamata nafasi ya kwanza. Nimekwambia endelee kukaa stuli yake ile ile, atakuja kutuchafulia sofa letu. Sofa limependeza na wananchi, yeye na magwanda gwanda yake kama mganga kienyeji, endelee huko kukaa kwenye stuli na kwenye mimeza.
Amesema chama atapiga nyingi.
Chama cha watoto chuma, chama kinapatikana kwa Kinamua dukani huko. Chama nani aje hapa tarehe 8 ndugu yangu, kama wao waamini mechi ambayo anatakiwa acheze huko na Gwambina watu waliowagonga 3, TFF abadilishe. Yaani sisi baada ya kucheza na mechi inayofuata ya Zamu watuletee yule bichwa, na yeye mechi ambayo anacheza na Gwambina awagairishe, wamlete hapa tumalizane.
Anasema kawabeba kimataifa.
Ambaba nani ana mgongo wa kunibeba mimi? Yeye mwenyewe kipofu. Aje nibebe mimi mtu mzima na mimi naona kabisa. Tuje tugongwe na bodaboda. Yeye mwenyewe anago kigoli chenyewe alichofunga kule juzi cha offside. Aje mbebe nani? Ana mpira mimi wa kunibeba mimi yule.
Atanipeleka wapi?
Na kombe langu. Yeye mwenyewe juzi ulimi ndala. Chupu chupu. Na mimi nimekwambia mechi inayofuata hii ya kesho. Asipokufa sijui.
Unazungumza vipi kiwango cha Nchimbi leo?
Nimekwambia hivi, lile goli kama utaenda nalo benki kwenda kukopa benki, yani hawakuulizi hata jina umetoka wapi, mkopo moja kwa moja faster. Na nakwambia yule golikipa ile goli kama angedaka maini, filigisi, bandama, figo, mapupu, angekufa yule, tungemsahau.
Kwa Nchimbi unamwambiaje leo kafungua akaunti nyingine?
Nimesema hivi, Nchimbi nampa big up. Yaani Mwambusi kaja na staili ya kupiga magoli 100 sio offside kama wale Paka FC. Tunagonga kama unaona kimepigwa kile chuma, mimi nikajua labda nyavu tena TFF anakuja kwanza kushona tena.
Umemwona kocha wenu mpya?
Kocha nimemuona lakini sio kwa sasa hivi, msimu ujao. Hii show wamuachie Mwambusi.
Kwa hamumtaki kocha?
Anaimaliza. Tunamtaka lakini hii game zilizobakia, timu zilizobakia kuelekea kunyakua lile kombe lililotengenezwa na almasi, sio kama la kwao lililokaa kama birika la kahawa. Kwa hiyo huyu Mwambusi amwachie show game, anaimaliza. Mimi nimekwambia wale paka shume wale na bado. Na nimekwambia hivi.
Na Kisingo anaudai.
Yaani mimi nimekwambia hivi, wale ndugu zangu wale nawapa pole kwanza. Na yule bosi wao wa kike yule nawapa pole.
Kwa nini?
Baba moto unawaka.
Pole ya nini?
Sio yeye mwenyewe anazungumzaga wanawake wanaweza. Sasa mimi nataka nione wanaweza kwenda kuuza kile kiwanja, madalali washajaa kule. Unaona? Kwa yule hana mpira, hana maajabu tunacho sisi. Unaona? Hana mbinu yoyote. Mimi nashangaa kuna mmoja naye eti amekwenda sijui redio gani ile, anasema anahamia Simba, sijui ana ukimuona Mungu mpaka anabwekea kimvuli chake, basi wewe tafuta banda umfungie ujue uchizi ushamuanza. Unaona?
Hapo unamaanisha nini?
Kwani wakati anakuja kuishangilia Yanga aliandika kwenye YouTube kwamba mimi nakwenda Yanga. Wakati anakuja kuishangilia Yanga, kwani alikwenda kwenye vile vile ndio anapokwenda sasa hivi na yule mume wake yule kwamba anataka kuhamia upande wa pili. Kwani alienda kwenye redio? Si tulimuona tu anashangilia. Sasa leo kitu gani kilichomfanya yeye aseme kwamba yeye anataka kwenda kwa wale Paka FC? Leo huyu unakwenda kwenye YouTube unasema kwamba unahamia upande wa pili. Ulitumwa uje ushangilie huko?
Ndugu yangu, asante, naenda kuongea na bosi wako Senzo.
Haina noma baba.